Mambo, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Leo nataka tupige story kuhusiana na wife material wa Ulaya au tuseme story kwamba hakuna wife material Ulaya. Yaani zile wife material definition zenu za wife material zilizopo labda Tanzania au zilizopo kwenye nchi zetu, standards za mwanamke wa kuoa ambavyo tunakuwa tumeziweka huku hata si vile hazifanyi kazi. Yaani mara nyingi huku ni nyie mkishaelewana, wewe mwenyewe ukaona mimi huyu naweza kumvumilia na haya mambo yangu, na mara nyingi inakuwa ni ile kwamba wanaangalia kwamba labda tuseme wife material unauangalia, unaweza ikawa ni ile kwamba mnaenda pamoja, kwamba mnakuwa mko tunasema tunahitaji, kuna ile neno linakuja linasema kwamba mnaenda pamoja, labda kwamba kuna vitu vingi tunasema kwamba vitu kwa Kiswahili tunasema vitu vingi mnafanana, labda hicho ndio unaweza kaangalia, lakini si kusema kwamba unatakiwa uwe wife material, uamke asubuhi upike chapati, si ufanye kitu gani gani gani, ufanye hiki. Mungu wangu, huku kwanza ni 50 kwa 50. Nikiamka asubuhi mimi nikaenda kupika chai, yeye ataamka labda kufanya kitu kingine, yani natakiwa iwe ni iko haya. Mwingine ukipata mwingine pia ndo wale wanakia mpaka wamepitiliza. Utakuwa mara nyingi wanaume huku wanapika, hasa hao wenyewe kabisa. Wapo wanaokuja wanaume wetu kutoka kwetu huko, wakati mwingine wanakuwa wagumu kujifunza, lakini si wote wagumu ku cope culture. Kuna watu ambao unakuta kwenye community zetu za Kiafrika utawasikia wanalalamika, labda mwanamume hajamsaidia kwenda kumchukua mtoto shule, si mwanamume hajafanya hivi, mwanamume sio anakuwa na standard zake anazotegemea hivyo afanye kitu kama hiki. Kwa hiyo sasa huku ule wife material kama ambao tuko nao, naweza nikaamka asubuhi nikaenda kwenye TV, atapika chai, ataniambia chai imeiva, njoo kunywa chai au na vitu vingine kama hivyo. Au naweza nikaamka asubuhi nikachati, nikafanya vyovyote, nikafanya YouTube. Kama mimi YouTube hapa nitafanya kila kitu na asini naniliu, lakini yeye ataenda atafanya vitu vingine. Kwa ule wife material kwamba utakiwa amke asubuhi, si utandike kitanda, si ufanye kitu gani gani gani. Wanaume huku ndo hawana, wanaume wa huku, kwa sababu maisha yenyewe ndo haya haya, maisha yenyewe yametuchosha. Alafu leo uje anza kuletea wife material wa namna hiyo. Yani kwa hiyo sasa unakuta of course wapo ambao wengine pia wana hizo nanilio, wanakuwa wana hivyo vitabia vya kufanya kama vya Kiafrika, lakini ndo hao wenzetu kwamba wamefika wanakuwa wametoka kwenye kwamba hawajatoka bado wana zile mambo za kikwetu kwetu kwamba mwanamke anatakiwa afanye hiki, mwanamke anatakiwa afanye hiki, lakini huku normally ni equal. Kwa kama labda tuna nyumba ya kupaka rangi, wengine ndo wanafanya, na kazi nyingi huku watu wanafanya wenyewe. Labda watu kuna nyumba ya kupaka rangi, kwa mtu atafanya hiki, atafanya hiki, mwingine atashika, atafanya hiki hivyo. Kwa hiyo mimi nitakuwa napaka rangi, mwingine atakuwa labda na watoto na vitu vingine kama hivyo. Kwa ule wife material upo, nafikiri ndugu zangu bwana, mudondoshe tu na nyie, msiwe na zile standards ambazo mnataka mzione mwanamke atakiwa nifanyie hiki na hivi na hivi. Mambo hayo bwana ameshaenda. Tuache watu tuamke, twende kama ni YouTube tukafanya, kama ni TikTok tukacheze cheze. Kama hatuna watoto nitacheza TikTok, nitafanya hiki, niache niwe free. Acha kuni kwa sasa hivyo hizo story ambazo mambo yako hivyo yeah, ni 50, yani short tu iwe equal, kwamba iwe equal. Kwa hiyo unaweza ukabahatisha pia ukapata mtu ambaye ana uwezo wa kukufanyia vitu vingi. Mwingine anaweza ukapata labda mtu anapenda kupika, atakuwa anakupikia mara nyingi na wewe utakuwa unafanya hichi kitu fulani. Unapata mwingine labda anapenda, hapendi kupika, wewe ndio unapenda kupika, kwa hiyo utakuwa unapika, ataosha vyombo, atafanya kile kitu kingine, atafanya hivi, atafanya laundry, ile kufua nguo tunaenda kufua kwenye ma washing room, au kama kuna mashine ya nyumbani mnaweka tu hapo. Haya, mwingine unaweza ukapata mwingine ndo hapendi kabisa, labda uteseke, kwa utakuwa ukiamka asubuhi unatoka chumbani unaanza kufanya YouTube, unaanza kufanya mambo yako unayofanya mwenyewe, atakuwa ameandaa chai.
Kuna dishwasher, hataki uguse vyombo. Haya, hata kuna mashini ya kufulia nguo, kuna labda kuna lile robot la kusafisha nyumba. Kwa hiyo utajikuta sasa mwenyewe una ambacho unafanya sana. So mambo ni hivyo huko, tunaamka tu nafanya sasa, ndo hapo kama nawaona wanaume wetu watakavyo tu wanasema haiwezekani, lakini hivyo ndo huko hivyo. Standard zetu, standard za wanaume ambao wako wana hizo ni kubwa sana. Mi nakumbuka lakini pia nafikiri inategemea tu na nini hivyo. Nyumbani kwetu nina kaka zangu hii wanakusaidia hiki, watakusaidia hiki. Siku moja nakumbuka nimeweka WhatsApp status bana, mtu kasema huyo si nini mwanamme alikuwa anatusaidia kukoroga unga wa keki, na kuna nyingine niliweka WhatsApp status akawa alikuwa hivi, alikuwa ananifumua nywele, sio anafanyaje mdogo wetu wa kiume. Kuna watu wengine comment, ndio hapo sasa ndio maana nimeamua nizungumzie hii video kwa sababu yani comment zilikuwa nikasema, Mungu wangu, mbona mimi kaka zangu wanafanya hivi? Najua wanaume wote wa Kiafrika hawako hivyo, kwamba sio wote wanafanya hivyo, ndio maana nasema hivyo. Kwa kuna familia zingine wana, kwa sababu wakati mwingine watu tunachoka, lakini kwa hiyo inabidi mdrop hizo standards wakati mwingine, usilete sana standards kubwa, kwa sababu sisi pia tunachoka, tuna majukumu mengi, lakini pia we need to rest na vitu vingine kama hivyo. Labda kuna watoto, kila kitu mfanyia wenyewe, afu unaenda unachukua picha, unapiga picha, hey, watoto wangu, afu unawarudisha kwenye gate, afu hizo nani zingine nani atafanya? So nafikiri hicho ndio kikubwa. Thank you so much for supporting me. Tuendelee kusubscribe na kulike, comment na kushare kwa watu wengine, tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante.